بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد،
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول علي عليه السلام: يا رب يا رب يا رب، أسألك بحقك وقدسك وأعظم صفاتك وأسمائك. علي alayhi salam katika dua inayojulikana kama dua Kumail ibn Ziyad an-Nukhai, moja katika dua nzuri na katika dua maarufu. Katika dua hii na maombi haya, mwenye kuomba bado anamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anaonyesha, anatamka ibara ambazo zinaonyesha undani wa imani yake, zinaonyesha undani wa maarifa yake ya kumtambua nani? Ya kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bado muombaji, ukisoma hichi kipande cha dua utaona na kugundua vipi imani ya hali ya juu ya kumwamini Mungu aliyokuwa nayo huyu bwana, aliyokuwa nayo huyu muombaji. Imani ya hali ya juu, imani ya kuitakidi ya kwamba Mungu anatoa na Mungu anasikiza na Mungu yupo wala hayuko mbali. Huyu bwana anamsemesha Mungu, anamwambia Mungu, ya Rabb, ewe Bwana wangu, ya Rabb, ewe Mungu mlezi wangu, ya Rabb, ewe Mungu ambaye wewe ndio unamiliki roho yangu na kunimiliki mimi, ya Rabb, ewe Mungu ambaye ndiyo unayenilea, ya Rabb, ewe Mungu ambaye wewe ndiyo Bwana wangu na hakuna mwingine yoyote ambaye mimi niko chini yake, wewe pekee mimi ndiyo chini yako, ndiyo niko chini ya mamlaka yako. Ya Rabb, as'aluka bihaqqika wa qudsik, Mungu nakuomba bihaqqik, nakuomba kwa haki yako, Wa qudsik, na kuomba kwa utukufu wako. As'aluka bihaqik, na kuomba kwa haki yako. Mungu, wewe una haki. Mungu una haki gani? Mimi nina haki kwako, mimi ni mtumwa wako. Mungu una haki kwangu. Haya yote niliyokuwa nayo ni wewe ndio umenipa. Pumzi nilizokuwa nazo nzako, nguvu nilizokuwa nazo vile vile ni zako. Una haki kubwa mno kwangu mimi. As'aluka bihaqik. Na ndiyo maana haki za Mungu zilizokuwa kwetu sisi, yanayofaa tumtendee Mungu kwa sababu ya haki yake iliyoko kwetu ni kubwa mno. Aliyotupa Mungu ni mengi mno. Wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, kama utahesabu yale ambayo Mungu amekupa huwezi ukayadhibiti, ukafikia mahala sasa wewe unatekeleza haki za Mungu. Ya Rabb, as'aluka bihaqik, na kuomba ya Rabbi kwa haki ulizokuwa nazo kwangu mimi, na kuomba kwa haki zako. Na ndio pale ukapata, kwa sababu ya kujua haki za Mungu, Mungu mambo aliyotupa tunayostahiki tuyafanye, kumshukuru. Ndiyo pale ukapata watu wema hawako tayari kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawako tayari kumwasi Mungu, hawako tayari kwenda kinyume na maelekezo ya Mungu. As'aluka bihaqik, Mungu nakuomba kwa haki zako. Lakini chukua haki moja na jambo moja kubwa tulilokuwa nalo, jambo la uzima na afya. Sayyiduna Ali anasemaje? La ni'mata a'zama min as-sihha, hakuna neema kubwa, hakuna jambo zito, hakuna jambo hakuna jambo lililopita kiasi min as-sihha, kuliko nini? Kuliko uzima. Uzima ni kitu kikubwa. Uzima, afya. Huwezi kutambua thamani ya afya na huu uzima tuliokuwa nao mpaka uwe mgonjwa. Huwezi kutambua kwamba afya uliyokuwa nayo ni neema kubwa mpaka hii afya ikutoke, ndio utaona kwamba ni neema kubwa. Ni wangapi ambao walikuwa wazima kama sisi, wana nguvu kama tulizokuwa nazo, wakatoka mistari miwili mitatu, wakatoka dakika mbili tatu, akapata ugonjwa ambao hakunyanyuka tena, na mambo yake yote yakasimama, yakanyamaza, yakastop. As'aluka bihaqqika wa qudsik. Kwa hivyo kuna haja kubwa mno ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini funzo kubwa hapa ni funzo la kumuomba Mungu na namna ya kumuomba. Hili ndio funzo kubwa, kumuomba Mungu na namna ya kumuomba. Ndiyo mafunzo makubwa tunayosoma hapa. As'aluka bihaqik wa qudsik, na kuomba wewe kwa haki zako, wa qudsika, na utakatifu wako. Angalia, tunafundishwa namna ya kuomba. Wewe unapokwenda kwa mheshimiwa, unapokwenda kwa raisi, Unapokwenda kwa kiongozi kumuomba, huwezi kwenda tu kumwambia bwana, naomba nina shida unipe shilingi 50,000 nikale na watoto. La, watu hawaombi hivyo. Watu hawaombi hivyo. Unapoomba kwa mheshimiwa rais, unapomuomba as'aluka bihaqqika wa qudsik, Mungu nakuomba kwa haki yako na kwa utukufu wako. Mungu wewe una kadasa, taqaddasat asmauk, Mungu wewe ni mtukufu. Duniani kama utasikia watakatifu, basi utakatifu huo waliokuwa nao ni Mungu ndio amewapa. Kama utasikia duniani kuna watu tahara, watu safi, ule usafi waliokuwa nao nani amewapa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mungu yeye ndiyo kichwa wa tahara na usafi. Mungu yeye ndiyo kichwa wa utaharifu na utakatifu. Sisi tunasoma kwamba wako watu watakatifu walioteuliwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu nambari 1 watakatifu walioteuliwa ni mitume, si ndio eh? Mitume hawa ni watu watakatifu. Tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Si jambo la kawaida. Mungu anasema mitume hawa kuna baadhi yao walikuwa wanaongea na Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Annafathu fi rawi, walikuwa wanaongea na Mungu moja kwa moja. Mungu anamsemesha mtume moja kwa moja, anasemesha mtu wake. Hawa ni watu watakatifu, ni watu walioteuliwa. Kuntu kanzan makhfiyan fa ahbabtu an u'raf. Mungu anasema alikuwa ni kanzi hajulikani na mtu, akataka ajulikane, akapeleka kina nani? Akapeleka mitume. Kwa hivyo mitume ni watu watakatifu, ni watu waliokuwa wanaongea na Mungu, ni watu waliokuwa malaika anakuja anazungumza nao, anazungumza na watu wake. Malaika wanakuja wanamwambia, bwana, sisi tumetumwa kwa watu kadhaa. Ibrahim alayhi salam alijiwa na watu wanaume wawili akawapikia chakula, na wale mabwana hawajamwambia sini kina nani. Akatafuta mbuzi iliyonona, mbuzi nzuri, nyama ya mbuzi safi kabisa. Mbuzi akachinjwa, akaandaliwa vizuri, akachunwa, akachoma, masha Allah. Wakaletewa chakula wale jamaa, wakipeleka mikono, mikono haiendi. Kipeleka mikono, inna minkum wajilun. Ibrahim anasema, mbona mnatutisha nyi watu hivi nyinyi mkipeleka mikono hamwezi kula? Wakamwambia, la, sisi ni mitume wa Mungu, sisi sio watu, tumetumwa kwa ajili ya watu hawa. Hii ni bahati kubwa, mtu anakaa kwenye meza moja na malaika, malaika wa Mungu anakuja. Si hivyo tu, Sayyiduna Muhammad, siku moja mtume amekaa na maswahaba wake, akaja mtu mmoja anapendeza, sura nzuri, sura ya kupendeza, yanavutia, sio kama sura za Wazaramu, anavutia vizuri. Akaja akafika kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi, akapiga magoti, la ilaha illallah, akapiga magoti mbele za Mtume, piga magoti. Alafu akamwambia, akamuuliza maswali Mtume, ma maana alislam, ma maana aliman, nini maana ya Uislamu, nini maana ya iman, nini maana ya ihsan? Mtume akamwambia, wewe uliyeniuliza unajua zaidi kuliko mimi. Kambanga mkono bavi ngarugovya. Sasa masahaba wakashangaa, vipi anasema huyu anayeulizwa Anayeuliza a'lamu min as-sa'il, ha? As-sailu a'lamu min al-mas'ul. Wewe unayeuliza ndio unajua zaidi. Yule bwana akawa anauliza anajibu mwenyewe. Uislamu ni kadhaa, imani ni kadhaa, ihsani ni kadhaa. Alipoondoka Mtume akamwambia masahaba, akamwambia yule ni Jibril, alikuja kuwafundisheni dini yenu. Sasa angalia virozo na maajabu Sheikh. Malaika anapiga magoti kwa mtu. Wewe ni mtu wa kawaida? Ha? Ina maana ni mtu mtakatifu. Sawa sawa. Utakatifu huu wa Muhammad amepata wapi? Kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana muombaji anasemaje? As'aluka bihaqqika wa qudsik, na kuomba kwa haki yako wewe na kwa utakatifu wako. Nabii Ibrahim alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam, amemkamata mwanawe Ismail, amekamata na kisu, anakwenda kumchinja kwa sababu Mungu alimpa mtihani, amri ya kumpa mtihani. Sawa sawa, eh? Ibrahimu amekamilika au hajakamilika? Akaona usingizini, anni adhbahuk, akaona usingizini kama anamchinja mwanawe. Akaambia, mwanangu, nimepewa amri ya Mungu nikuchinje. Mtoto akasemaje? If'al ma tu'mar, wewe fanya baba ulichoamrishwa na Mungu. Satajiduni insha Allahu, utanipata nitavumilia wala sina shaka. Ibrahimu akamkamata mwanawe sawa sawa. Mtoto nani mwenye mtoto hapa? Bado hamjazaa? Inshallah Mwenyezi Mungu kesho atawapeni watoto. Inshallah watoto wazuri wenye tabia nzuri. Mtoto anapoguswa unaguswa wewe uko ndani. Yaani yule mtoto ni sehemu ya mwili wako, ni bad'atun minka, ni pande lako la nyama. Akiguswa pale umeguswa huko ndani. Sawa sawa, eh? Ndivyo mtoto. Kwa hiyo ni sehemu yako. Sasa kufikia mahali ukamchinja mwanao si jambo la kawaida. Lakini Ibrahimu akafuata amri ya Mungu, akamshika mwanawe mkono na kisu chake. Alipofika mahala panaitwa Jamratul Aqaba, alipofika hapo Ibilisi akamtokea akamwambia, Ibrahimu, huna akili. Ibrahimu, wewe si mtume wa Mungu, mbona utumie akili? Unakwenda kumchinja mwanao kwa sababu ya ndoto uliyoiona? Huna akili wewe. Ibrahimu akachukua jiwe akampiga, akamwambia huna adabu. Kamtupia jiwe. Yule bwana akazama akapotea. Ibrahimu akaendelea na safari yake. Akaendelea akafika Jamratul Wusta. Akajitokeza tena jamaa. Ibrahimu, wewe vipi? Uko vizuri, uko salama? Mwanao kweli uliyemzaa, damu yako? Akamwambia shetani, huna akili, usinichanganye hapa. Kachukua jiwe akamrushia, jamaa akapotea. Akaenda mbele akajitokeza tena Jamratu Sughra. Ibrahim, nakupa nasaha ya mwisho bwana, rudi mwanao huyo, wewe utajuta. Kachukua akamwambia huna adabu, ondoka hapa shetani wewe. Jamaa akapotea. Akaenda kumshawishi mkewe sasa, mama nani? Mama Hajar. We Hajar, nenda huko bwana, mumeo amchinja. Akaambia shetani, ondoka bwana, mimi siwezi kumshawishi hata siku moja. Alipofaulu mtihani, hazikupita dakika, Mungu anamtuma Jibril alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam. Anamtuma Jibril, anakuja na kondoo safi kabisa, kondoo tahara, kondoo mtakatifu. Anamwambia wana, umefaulu mtihani, Mungu anasema mchinje huyu na muache mwanao. Ikapatikana leo suna ya kuchinja wapi? Makka. Sawa sawa, eh? Katika ibada ya hija.
Alhaji yoyote inshallah Mwenyezi Mungu sote na nyinyi na mimi aturuzuku inshallah kwenda kuhiji inshallah kila mwaka na kila mwaka inshallah. Sasa katika ibada za hija humalizi hija mpaka uchinje. Sawa sawa, eh? Uchinje kondoo mzuri safi. Baada ya kuchinja unanyoa, ndio hapo umemaliza ibada ya hija, unavua ihram na baadhi ya mambo yanakuwa kwako ni halali. Kuna mambo mengi tu ni haramu kwa alhaj. Sawa sawa, eh? Kwa mfano kujitia manukato, kujitia mafuta, kujipaka mafuta haifai. Huku si mnajipaka pa Vaseline, eh? Si ndio? Vaseline, mafuta ya nazi. Si ndio, eh? Sasa alhaji haram. Huku si mnatumia perfume? Haram. Mbu akikuma si unamuua kule haram. Kunguni. Mungu awahafidhi na kunguni insha Allah. Kunguni kule ruhusi kumuua. Mwache tu afanye kazi zake. Kwa hiyo alhaji ana mambo mengi sana ambayo haruhusiwi. Lakini baada ya kuchinja na kunyoa kichwa anafanyaje? Mengi yanakuwa halali. Sawa sawa, eh? Linabakia mambo mawili, tutabakia mambo matatu yatabakia haramu. Jambo la kwanza, kuua mnyama kule Maka, haramu. Jambo la pili, mafuta mazuri, perfume, haram. Jambo la tatu, akina mama hauruhusiwi. Mpaka wakafanya ibada nyingine inaitwaje? Tawafu nisa. Mpaka ukafanya tawafu hiyo kwanza, tawafu nisa. Ukifanya hiyo sasa ndio akina mama wanakuwa halali. As'aluka bihaqqika, Mungu ninakuomba kwa haki yako na kwa utakatifu uliokuwa nao. Kwa hiyo utakatifu waliokuwa nao mitume, maimamu na wanawake walioteuliwa wote ni utakatifu wa Mungu. Angalia mama huyu Maryam ibnatu Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fiha min ruhina. Mama mtoharifu safi, Maryamul Muqaddasa. Malaika wanakuja wanampa amri, malaika wa Mungu anamtokea mwanamke huyu, anamwambia ya Maryamu uqnuti lirabbiki wasjudi warka'i. Malaika anamtokea mwanamke, mama Maryam huyu amejifungua pale Maryam. Sauti ya malaika anamwambia, mama we hapo ulipo una hali mbaya, unahitajia maji, unahitajia upate nguvu. Ametegemea gogo la mtende. Malaika anamwambiaje? Anamwambia wahuzi ilaiki bijidhi'i nakhla tusaqita alayki rutaban janiya. Tikise ile gogo, lipige. Kulikuwa na gogo kavu limekauka, litikise. Akatikisa gogo kidogo, gogo pale pale likarudi likaota mtende mpya, mtende ukaanza kuzaa, tende zikaanguka. Virozo na maajabu. Akaambiwa kula hizo tende. Mariam akachukua tende akawa anakula. Sasa umeshakula tende, maji, where is water? Maji, maji. Mwanangu ni mkoshe na mwenyewe nioge safi. Akaambiwaje? Akaambiwa hebu piga hapo chini kidogo. Akamwangalia hapo chini, hebu angalia hapo kando kando. Jibril akapiga mbawa yake pa cha cha cha. Eh bwana we, maji. Maji. Kwa nini? Kwa sababu mama ni mtakatifu. Utakatifu umepata wapi? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rab, as'aluka bihaqqika wa qudsik. Mwisho, angalia utakatifu mwanamke huyu, maulati wa sayyidati Fatima az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alaiha. Mama huyu binti ya Mtume Fatima, kwa nini ameitwa Zahra?
Moja ya sababu alikuwa akisimama mimbari hapa usiku akiswali, hii mihrabu, afwan, mihrabu yote inajaa nuru kama vile unaona kuna mwezi hapa ndani. Fatima Zahra. Aisha Ummul Mu'minin anasemaje? Anasema usiku Fatima akikaa, kama unataka kutengeneza ukili, unataka kushona, hatuhitaji taa, mwili wake unang'ara. Jamani, haitaki swala watu hiyo. Mungu, nakuomba kwa haki yako na utukufu wako, wa a'dhami sifatika wa asmaik, na nakuomba kwa sifa zako kubwa zaidi na majina yako, antaj'ala awqati, Mungu nakuomba ujalie wakati wangu wote, masaa yangu yote 24, fil laili wan nahari, katika usiku na mchana, bidhikrika maamura, kwa dhikri yako ni mwenye kuamiriwa, ha? Kwa dhikri yako ni mwenye kuishi. Yani mimi maisha yangu yote ni kukutaja wewe. Wa bikhidmatika mausula, na kwa kutumikia wewe ni kwenye kuendelea. Kazi yangu ni kukutumikia wewe Mungu tu. Wa a'mali indaka maqbula, na matendo yangu kwako wewe yanakubaliwa. Hatta takuna a'mali, mpaka yawe matendo yangu, wa auradi, na uradi wangu, kulluha wirdan wahida, wote ni uradi mmoja. Matendo yangu, vitendo vyangu, maneno yangu, ibada yangu, yote ni kitu kimoja. Wa hali fi khidmatika sarmada, na hali yangu mimi katika kukutumikia wewe ni milele, siku zote nakutumikia wewe. Ya sayyidi, ewe bwana wangu. Ya man alaihi muawwali, ewe Mungu ambaye sina kimbilio isiyokuwa kwako wewe. Ya man ilaihi shakautu ahwali, ewe Mungu ambaye nakushitakia wewe hali yangu niliyokuwa nayo. La ilaha illallah. Sikia maneno mazito hayo, ha? Nakushtakia wewe umaskini wangu, ufakiri wangu, matatizo niliyokuwa nayo, nimweleze nani? Na kushtakia wewe ambaye huna mshirika, wewe uliokuwa mtakatifu. Walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a salawat.